Unavyojua Tundu Lissu ni rais aliyetangulia wa TLS na ni mwanachama wakili mwenzangu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye capacity hiyo. Kwa hiyo sitaki sana kuzungumzia kile kinachoendelea ndani, lakini ninachosema kikubwa ni kwamba utaratibu wa mahakama ya wazi, hii sio mahakama ya kijeshi, ni mahakama ya kiraia. Raia wana haki ya kufika mahakamani na kusikiliza kesi, na kama kumbi ni ndogo, basi wale wanaoweza kuingia ndani waingie kwa amani na wasikilize kwa amani, na kusiwe na viashiria vya law enforcers kama labda polisi au nani, mtu kujitutumua kufikiri yeye ana nafasi ya kipekee shauri linaposikilizwa. Mbele ya majaji wote ni sawa, unayeshtaki, unayeshtakiwa. Nguvu ya ushahidi ndio inayotakiwa iongoze maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo swala la kuhudhuria mahakama na kufika mahakamani lichukuliwe kama haki kabisa ya msingi ya kikatiba ya kila raia. Wasibuguziwe, wasaidiwe kukaa kwa utulivu na kuelekezwa namna ya kutekeleza wajibu wao, ili mwisho wa siku kila mtu aone, kwa sababu hii ni kesi ya jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Jamhuri si ndio sisi wananchi? Kwa nini sasa tunawazuia wenye kesi yao wasiingie kusikiliza? Kwa hiyo tuache watu wasikilize, mahakama ifanye kazi yake.
Labda la mwisho, malalamiko ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jana kuhusiana na hilo kunatoa taswira gani kisheria?
Mimi naamini kwamba mahakama una uongozi wake na una taratibu zake, na mahakama unasikia, na ningependa niwashauri wananchi, kuna namba maalum hata kwenye mtandao wa judiciary pale kuna sehemu ambayo unaweza ukaingia na kutoa malalamiko yako moja kwa moja na yakafanyiwa kazi pale unapokuwa umetendewa au unapoamini kuna jambo ambalo linaendelea mahakamani ambalo sio sahihi. Bahati mbaya sana jana sikuwepo, kwa hiyo na sikusikia, kwa hiyo sipendi kutoa kupiga ramli kwamba ni kitu gani kilizungumzwa, ila leo nilivyoona naona watu wameingia, wapo na wamekaa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hali itaendelea kuwa hivi, na kikubwa tunachoiomba mahakama ilishaanza kuruhusu live streaming. Lile jambo ni la muhimu sana. Sasa hivi tunazungumzia digital world. Mahakama ikishafanya jambo zuri ambalo limebariki umma na likapunguza hata mikiki mikiki ya watu kujaa mahakamani kama hivi, isiliache bila sababu za msingi. Kwa hiyo watu waruhusiwe, walioko mashambani wakilima waone kesi ikiendelea, walioko mikoani waone kesi ikiendelea, si kosa. Kubadili kitu kizuri kama kile haileti taswira nzuri. Nadhani namna pekee ya kumsaidia jaji mkuu, mimi nimemsikia jaji mkuu na niseme kwamba ni katika miaka 10 kwa sasa ndio jaji mkuu wa kwanza kutoa bold statements. Kwanza amefanya lile la kukemea mahakama za mwanzo kujaza watu mahabusu, na la pili la kudai maelekezo kutoka juu, kwa sababu ndio imekuwa escaping route. Kwamba jaji au hakimu unasema umepokea maelekezo kutoka juu, utapokeaje maelekezo kutoka juu? Sasa kwa ile spirit iliyoonyeshwa na Chief Justice, ninaamini kwamba watendaji wengine wa mahakama watasaidia kuirebrand mahakama, kuirudisha kwenye status yetu. Tuelewe kwamba mahakama hii imewahi kutoa maamuzi yaliyotumika na nchi nyingine ikiwemo kama South Africa kufuta hukumu ya kifo. Ule uamuzi ulitoka katika mahakama hii, Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ule ukuu na utukufu wetu wa kimahakama ukirejea ni jambo la msingi na la faraja sana katika utawala wa sheria.
Shukrani sana. Kesi ya Tundu Lissu tangu kuanzishwa kwa kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni kesi kubwa ya tatu kusikilizwa katika mahakama hii. Neno lako juu ya hilo mheshimiwa, tumalize.
Kuhusu kwanza kesi ya Tundu Lissu, msimamo wangu nilishautoa huko huko na wakwetu wa TLS huko kwenye vyombo vya habari, na leo tumekuja hapa kuona nini kinaendelea. Uwezo ukaifananisha kesi ya Tundu Lissu na kesi zingine, kwa sababu zile kesi zingine zilikuwa na viashiria tofauti kabisa. Hii kesi ya Tundu Lissu ni tofauti kabisa, ambayo labda inakwenda kuseti precedent mpya ambayo nadhani haijawahi kuwepo duniani. Haijawahi kuwepo duniani kwenye taaluma za sheria. Kwa hiyo ni tofauti sana. Wengi nasikia wanasema ni kesi ya tatu. Hii ni kesi ya kwanza ya aina yake. Ni kesi ya kwanza ya aina yake.
Zile zingine zilikuwa ni kesi za uhaini zenye vigezo vinavyoeleweka vya uhaini vya aina yake, lakini ni tofauti sana. Kwa hiyo nadhani ni makosa kufikiri ni kesi ya tatu. Nadhani ni kesi ya kipekee, ndio maana wengi tunapenda tuone yani inakuwaje, yani inakwenda kuzalisha kitu kipi ambacho hakijawahi kuwepo toka kosa la uhaini liwepo duniani. Kwa hiyo ndio maana wengi tunavutika kuiona, tujifunze, kwa sababu sheria ni mchakato wa kujifunza. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, sio kesi ya tatu, ni kesi ya kipekee na ndio kesi ya kwanza ya aina hii ambayo inazalisha shtaka la uhaini. Kwa hiyo sisi tunahitaji kujifunza na kuona linakwendaje. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani kwa nchi hii, hii ni kesi ya kwanza ya aina hii kuwa kesi ya uhaini, sio ya tatu.
Shukrani sana, ni kushukuru kwa muda wako na tutaendelea kuzungumza hatua kwa hatua kadri muda unavyoruhusu.
Kiongozi, kabla hujaondoka, nilienda kuonana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hii kesi.
Asante.
Hatukupata briefing baada ya pale. Kama ulitoa basi kuna watu wengine haikusikia, nikiwemo mimi mwenyewe mmoja wapo. Nini ulizungumza na Mheshimiwa Rais na alikwambia nini kuhusiana na hii issue ya kumwombea Lissu?
Swala la Lissu ni moja ya masuala ambayo tuliyawakilisha kwa rais. Sio ya Lissu, tuliwakilisha masuala ya demokrasia na utawala bora, sheria za uchaguzi na kanuni zake, swala la watu kupotea, enforced disappearance, na swala la msomi wakili Tundu Antipas Lissu. Na nilitoa briefing kwamba tulizungumza na nilisema, rais alisema wanalishughulikia, ametusikiliza na aliniambia hata wengine wamefika mbele yake, aliwasikiliza, watalifanyia kazi kwa utaratibu ambao hautaingilia utaratibu unaoendelea mahakamani. Na nilizungumza kwa umma, sema tatizo watu wengi hawapendi kufuatilia na wengi wanapenda kulaumu zaidi kuliko kusikiliza. Lakini nilizungumza na rais, tuliliwasilisha kwa ukamilifu wake, na alisema wanalifanyia kazi kwa utaratibu wao mwingine, lakini ambao hautauingilia kile kinachoendelea mahakamani. Nilitoa huo ufafanuzi mara baada ya kutoka kuzungumza na Mheshimiwa Rais.
Shukrani sana mheshimiwa.
Tukushukuru sana.
Kwa hiyo ndio maana wengi tunavutika kuiona, tujifunze, kwa sababu sheria ni mchakato wa kujifunza. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, sio kesi ya tatu, ni kesi ya kipekee na ndio kesi ya kwanza ya aina hii ambayo inazalisha shtaka la uhaini. Kwa hiyo sisi tunahitaji kujifunza na kuona linakwendaje. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani kwa nchi hii, hii ni kesi ya kwanza ya aina hii kuwa kesi ya uhaini, sio ya tatu.
Shukrani sana, ni kushukuru kwa muda wako na tutaendelea kuzungumza hatua kwa hatua kadri muda unavyoruhusu.
Kiongozi, kabla hujaondoka, nilienda kuonana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hii kesi.
Asante.
Hatukupata briefing baada ya pale. Kama ulitoa basi kuna watu wengine haikusikia, nikiwemo mimi mwenyewe mmoja wapo. Nini ulizungumza na Mheshimiwa Rais na alikwambia nini kuhusiana na hii issue ya kumwombea Lissu?
Swala la Lissu ni moja ya masuala ambayo tuliyawakilisha kwa rais. Sio ya Lissu, tuliwakilisha masuala ya demokrasia na utawala bora, sheria za uchaguzi na kanuni zake, swala la watu kupotea, enforced disappearance, na swala la msomi wakili Tundu Antipas Lissu. Na nilitoa briefing kwamba tulizungumza na nilisema, rais alisema wanalishughulikia, ametusikiliza na aliniambia hata wengine wamefika mbele yake, aliwasikiliza, watalifanyia kazi kwa utaratibu ambao hautaingilia utaratibu unaoendelea mahakamani. Na nilizungumza kwa umma, sema tatizo watu wengi hawapendi kufuatilia na wengi wanapenda kulaumu zaidi kuliko kusikiliza. Lakini nilizungumza na rais, tuliliwasilisha kwa ukamilifu wake, na alisema wanalifanyia kazi kwa utaratibu wao mwingine, lakini ambao hautauingilia kile kinachoendelea mahakamani. Nilitoa huo ufafanuzi mara baada ya kutoka kuzungumza na Mheshimiwa Rais.
Shukrani sana mheshimiwa.
Tukushukuru sana.